Walishakuja wakatuambia wanangojea bajeti. Hapa tumeambiwa leo bajeti ni mwezi wa 8 na uchaguzi ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Sasa hivi hatutapiga kura.
Kura tupigi. Kura tupigi.
Hatutapiga nini? Kura. Wacha tutambae na magoti, tubaki na kura zetu nyumbani. Hali ya hapa
Yaani kila siku, kila siku tumechoka, kila siku kero ni hiyo hiyo, kero ni hiyo hiyo kila siku.
hatutachagua, tutapiga kura kama tujatengenezewa daraja.
Tumechoka. Ni kweli kabisa.
Watoto wetu wanapita hapa si tu. Kwa hiyo tunachotaka ni daraja litengenezwe ili tuweze kupita salama. Wengine umri wetu umeshaenda, tunapita kwa mateso mpaka tushikwe mikono hapa darajani.
Labda diwani na mbunge wao wanasemaje?
Walishakuja wakatuambia wanangojea bajeti. Hapa tumeambiwa leo bajeti ni mwezi wa 8 na uchaguzi ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Sasa hivi hatutapiga kura.
Kura tupigi. Kura tupigi.
Hatutapiga nini? Kura. Wacha tutambae na magoti, tubaki na kura zetu nyumbani.
Kama ni daraja
Tunayokutana nayo kuhusu hili daraja, hili daraja linajaa maji msimu wa mvua, watoto wakidondoka hapo ndio maana tutawakosa.
Na ni wanafunzi wengi sana wanapita hapa.
Masi kiangazi wanadondoka watoto hapa, watoto wote wanasoma mjini na watoto lazima wapite hapa.
Sinoni
Sasa kama serikali kweli inajua sisi ndio wapiga kura wake, kwa nini hawaje kututengenezea? Maana Mrisho Gambo alikuja hapa akasema atatuwekea daraja la chuma hata lipate kizuizi ya watu kujishika. Hajarudi, hatujamuona.
Mpaka leo hajarudi. Mpaka leo hatujamuona.
Ametujengea hospitali pale, anaanza kujenga hospitali ili tuanguke, tuvunjike, ndio tuende tukatibiwe. Hatutaki hata hiyo hospitali.
Tumeona Gambo aingilie kati.
Akasema amekuja na mkandarasi, ndio maana amekuja na mkandarasi, aangalia tutengeneze hata kwa kiwango cha chuma ili hata bajaji ipite, lakini mpaka leo wamegeuka, hawajaangalia.
kwanza wameishia, wamesahau
Sisi ni watoto, mlitupa pipi, sasa tumekuwa, tunaomba hatuli tena pipi. Tumekuwa sasa, tuna akili, tunajitambua, mmesha tudanganya, basi muda mwafaka, maana hata tutarudia kuongea, lakini jibu tunataka hivi, tuambie ni lini mheshimiwa utatuletea jibu, tunakuja kutengenezewa au haifai, lakini usitusahau tena.
ya kutosha ni lini utuahidi, au mmetusahau?
Alafu wakati wa uchaguzi tunakuja tukisema kidumu Chama cha Mapinduzi, hapana.
Na mkirudi tunapiga mawe, mkirudi tunapiga mawe, tukubali.
Tunaomba msije wakati wa uchaguzi, mje kabla ya hamjafikiria hata kampeni, mje mtupe majibu, alafu tuone utekelezaji hapa.
Hatuwachagui kweli.
Sisi msije kuomba kura, msije kuomba kura.
Nasema mama anapiga mwingi, mama anapiga mwingi, hamna kitu, tunateseka namna hii, mama anapiga mwingi.
Hapa tuna changamoto nyingi hapa, tumefanywa kama vile kisiwa hapa. Hatukumbuki kwa chochote kile. Mfano kama mimi hapa diwani, mimi leo ndo ninayemfahamu. Ni diwani wangu, lakini mimi namfahamu leo.
Hata mimi hivyo hivyo namfahamu leo.
Nikueleze tu kitu kweli.
Hajawahi kuja hapo.
Mimi sijawahi kumuona mimi kama mimi.
Sijawahi muona mimi.
Kwa mara ya kwanza ndo namfahamu diwani leo.
Hawaji kweli, hawaji. Hawaji.
Umenielewa? Kwa hiyo hapa tumepitia changamoto nyingi sana, sio maji, sio umeme, ni kwa nguvu zetu sisi wananchi.
Yaani ukimpa kura anaondoka. Ukimpigia kura hivi chakula anaondoka, zake mazima anaondoka.
Umenielewa? Matokeo yake maji sisi mpaka tulimfuata balozi, mheshimiwa balozi, mimi nilimfuata nikamwambia balozi, sisi tunagomea sensa ndani ya huu mtaa, tusenswi mpaka tuhakikishe tumepata maji ndani ya huu mtaa hapa. Kweli baada ya ule mgomo, balozi alipiga simu kwa mwenyekiti ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa zamani yule.
Na tukaletewa.
Alimpigia simu.
Na tumjue hata yenyewe tumjui, hata yenyewe tumjui.
Mwenyekiti akatoa taarifa kwa viongozi wake kwamba bana, wananchi wanagomea wa mtaa fulani wanagomea kusenswa. Umeelewa? Tulipata maji ndani ya muda ule ule. Haikupita miezi miwili, haukupita mwezi tu. Malalamiko yetu makubwa ni kwa mbunge na diwani, maana ndo waliofika hapa kwenye ile eneo na ndo waliotuahidi na ndo waliotuahidi kwamba watatujengea daraja la chuma.
Maana ndio viongozi tunawatuma. Maana mwenyekiti tutamuona mwenyekiti, mwenyekiti tutamuona mwenyekiti. Maana diwani ndo anaingia. Mimi kwa jina naitwa Gundaile Christopher, ni wa mtaa huu hapa wa Damu wa Yesu, barabara ambayo nani kivuko cha kuvuka kwenda nani Melita na checkpoint Mrombo. Ile daraja linahusu wananchi wengi sana. Kwa hiyo kero ya kwanza tumeteseka sana na viongozi, tumeita viongozi wamekuja, mbunge ametudanganya hapa, alikuja na diwani wake. Diwani wake ni kama wasanii tu, wamekuja leo hapa na anasema wao wataturekebishia, anapiga majibu kumpelekea mbunge na wakati ni wale wale tu.
Amekuja hapa hamna kitu anachosema cha maana. Anasema ata miaka 10 imeshapita, alafu bajeti ya serikali wanasema ni mwezi wa 7 umeshapita, ambaye mwezi wa saba ndio bajeti ya serikali na bunge linavunjwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi wananchi tumeshasaulika huku. Daraja limeshaoza kwa muda mrefu sana, wewe mwenyewe ni shahidi mwandishi wa habari. Umeona wanafunzi wanadondoka pale chini, wamama wanateseka na wazee. Sasa tunafanya kazi kuvusha watoto pale kila siku asubuhi. Na daraja limeshaoza kabisa, yani muda wote watu, ina maana hawa watu wanataka waokote nani? Waokote marehemu pale chini. Tunaomba mkuu wa mkoa aje hapa na mkurugenzi Makonda aje hapa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha aje hapa atusaidie, na mkurugenzi wake amshike mkono na mkuu wa wilaya. Wale ndio serikali, amamrishe mkuu wa wilaya atenge pesa kwa haraka sana. Tunataka daraja litengenezwe, atake hadisi. Na ikishindikana kutengeneza daraja, kura tupige tena. Kata nne maana hii ni kata ya Sokoni 1. Ina kata ya nani ya Morieti inaunganisha kata ya nani ya nani ya Sinoni. Wanafunzi wanavuka kwenda mpaka mjini, kuna Lengdong kanisani, huko kuna nani Lemara nani huku chini Lemara, hiyo sehemu zote wanafunzi wanavuka na wazazi wanavuka kwenda pikipiki zinapita. Tumemsha diwani lakini tumemwacha tu kwa sababu tumetumia tu busara, tumemwonya kwa mara ya mwisho. Akija hapa bila majibu ya msingi anaoga mtoni. Kwa mara ya mwisho tumemuonya. Na wewe kama shahidi umemuona. Na tunaomba habari hii ifike. Tunaomba habari hii ifike haraka sana. Mheshimiwa Mwacheba, tunakuomba chonde chonde. Tunaomba wafikishie hao viongozi. Hata ikiwezekana rais atusaidie, akiona hii taarifa rais atusaidie.
Mimi naitwa Twalibu Hamisi Gunda, ni mwenyeji wa mtaa huu, naishi mtaa huu hapa. Ila kwa kweli kero yetu sisi kubwa mno, kero ya kwanza ni daraja. Ili daraja ameshakuja mbunge, ameshakuja diwani, wameongozana wote na timu yao nzima na manjinia, wakapiga tathmini pale. Wakasema watatujengea daraja la chuma kwanza ambalo litapitisha wananchi, watapita watembea kwa miguu na bajaji zitapita pale. Lakini mpaka leo walivyoondoka Mrisho Gambo, mpaka leo wamekwenda kujenga hospitali pale. Nasikia wanaendelea na hospitali sasa hivi. Sasa ile hospitali na maana wanataka sisi tuvunjike miguu waende wakatutibu pale. Yaani badala kuzuia wao wanataka waponye badala ya kuzuia. Sisi tunachokiomba kiukweli, sikufichi mwandishi wa habari, tunamuomba Mheshimiwa Makonda. Makonda ndio tunayemtaka hapa. Hatutaki kusikia diwani, hatutaki kusikia sijui nani, hapana. Sisi tunahangaika na mabalozi wetu, mabalozi wetu kweli tunapambana nao sana hapa. Na wanahangaika sana kupambana na hao mwenyekiti sijui nani, umenielewa? Lakini diwani kama diwani, kwanza mimi naongea hapa kama mwananchi wa hapa. Mimi diwani simjui, ndo namjua leo. Hajawahi kukanya, mimi sijawahi kumuona. Mimi nasikia tu sijui eti, lakini mimi sijawahi kumuona diwani. Na tulikuwa tukimpigia simu hata kipindi cha umeme, alikuwa anajibu ovyo. Umenielewa? Kwa hiyo mwandishi wa habari, sisi hapa tunamtaka Makonda, ndo mkuu wetu wa mkoa.
Mimi nikiwa shahidi, Gambo alikuja hapa, tukaondoka na mwenyekiti wa mtaa aliyotokea, tuka na mtendaji wa kata, tuliondoka mpaka kwenye shamba la nani la serikali ambao sasa hivi ndio hospitali inajengwa. Mheshimiwa Gambo amekuja kutuahidi hapa uongo, akasema kwamba watoto wetu watajengewa hata daraja la miguu tu la chuma. Hatima yake mpaka leo sasa, mpaka hivi sasa watoto, juzi kuna mmoja Mama Samia alitoa nani hapa akasema shujaa, shujaa yule hajabebwa nani na kule kuokoa watoto, alibebwa na maji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tusaidie, yaani hapo tutakuwa tumefurahi sana.